Lengo kubwa kwanza kabisa ni kuimarisha mashirikiano ambayo tunayo, kwa sababu tupo kwenye Customs Union tayari, tupo tuna kazi tunazoshirikiana nazo kwenye maeneo ya mipaka. Kwenye mipaka yetu huko kote kuna bidhaa ambazo zinatoka ama Tanzania kwenda nchi nyingine au kutoka nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja Tanzania. Sasa utendaji wetu wa hizi customs border posts kuna changamoto. Kuna changamoto zinazotokana na mifumo yetu, lakini kuna changamoto ambazo zinatokana na tafsiri ya utekelezaji wa sheria yenyewe ya ushuru wa forodha Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Sasa changamoto hizi tunaona kwamba ni busara tukakaa wote kwa pamoja, watendaji wakuu pamoja na wataalamu, kuzieleza, kuzijadili na kisha kupata majibu kwamba nini kama jumuiya tufanye ili tuweze kuimarisha uondoaji au uingizaji wa bidhaa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio lengo kubwa la kikao hiki cha leo. Basi sisi kama mamlaka za mapato kwenye nchi hizi, sisi ni watekelezaji wa sheria ambazo zimetungwa kwenye level ya nchi na level ya jumuiya na kupitishwa ama na bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EAR au mabunge ya nchi wanachama. Niweke wazi kwamba kazi ya mamlaka sio kutesa wananchi wala sio kutesa walaji. Kazi ya mamlaka ni kufacilitate biashara, kuwezesha biashara. Kinaitwa NTBs, Non-Tariff Barriers to Trade, ambazo hizi huibuka kulingana na matakwa binafsi ya nchi au watu wenye ambao wapo kwenye hilo eneo la biashara, lakini sio kwamba ni jambo la mamlaka hulianzisha. Na kwa sababu hizi huwa haziandikwi popote, uondoaji wake, kuondoka kwake sio kitu chepesi. Maana unaporipoti kwamba okay, kwa mfano umezuia bidhaa hii isitoke au umefanya bidhaa hii ichelewe kutoka ili ushindwe kumeet deadline kule, eh? Sasa ukiuliza ni kwa sababu gani umefanya, ukiona sheria haipo, kwenye system haipo. Tunachokifanya, tuna timu ya pamoja ya Afrika Mashariki ya kusimamia masuala ya NTBs. Hiyo ndio imekuwa ikitusaidia kukusanya zile taarifa za NTBs kutoka kwa kila mfanyabiashara na kuziripoti kunakohusika EAC Secretariat. Labda tu nitumie fursa hii, wafanyabiashara wengi wakati mwingine wamekuwa wakilalamikia kwamba kuna NTBs, wakati mwingine sio NTBs, wakati mwingine ni masuala ya kisheria ambayo yapo, ni kwa sababu ya uelewa mdogo tu. Kwa hiyo tutajitahidi, na niseme tu wajitahidi kujifunza zaidi sheria zetu zilizopo na watoe ushirikiano wanapoona kuna NTBs wazipeleke mahala ambapo ni sahihi, kwenye mamlaka za mapato, kwenye wizara za biashara na viwanda za jumuiya, ili ziweze kupeleka huko EAC Secretariat.
Kamishna Mkuu, mbali na changamoto hizo ambazo umezizungumzia, tunafahamu kabisa kuna mafanikio ambayo yametokana na ushirikiano huu wa makamishna wakuu kutoka nchi za Afrika Mashariki. Ni mafanikio yapi ambayo tunaweza tukajivunia kama nchi za Afrika Mashariki katika kufanikisha biashara inakuwa katika mlengo mzuri na inakuwa katika kuhudumia wananchi wake?
Yapo mafanikio mengi. La kwanza kabisa, tumeweza kupitia vikao hivi na makubaliano mashirikiano ya hizi taasisi za EA, za Revenue Authority za EAC, tumekuja na miradi ambayo imetekelezwa kwa pamoja. Tumeweza kuimarisha na kujenga vituo vyetu vya forodha vya nchi za Afrika Mashariki. Ninao mfano wa kituo cha Namanga ambacho mimi mwenyewe binafsi niliweza kushiriki kipindi cha ufunguzi mwezi Disemba mwaka wa jana. Lakini sasa tuna mjadala wa kikao kinachoendelea, kutakuwa kuna uwezekano wa kuweka miradi mingine, na hasa tuna mradi ambao utakuwa na lengo la kununua vifaa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi wa hivi vituo vyetu vya forodha. Tunaita ni Customs Border Post Control Mechanism. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo mimi nayaona ni sehemu ya zao la mikutano kama hii. Lakini si hilo tu, tumekuwa tukishirikiana kwenye kuzuia changamoto za dumping. Dumping ni kubwa. Watu wengi wana import mizigo wakisema wanapeleka nchi kadhaa, nchi nyingine tofauti na nchi ambapo ndipo wamepitia mzigo huo, lakini mizigo imekuwa haiendi huko. Kupitia ushirikiano wetu huu tumeweza kupata taarifa kutoka nchi nyingine na kwenda kwenye nchi ya kwetu au nchi ya kwetu kwenda kwenye nchi nyingine. Taarifa hizi zimetusaidia kuweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa tatizo la dumping.
Kuna watu wamekamatwa, wafanyabiashara wote wamekamatwa, kuna na dumping.
Yes, tuna cases hizo. Tuna cases hizo, watu wamekamatwa na sheria iko wazi kabisa kwamba kama mtu amedump mizigo yake, hiyo sheria ya East Africa Customs Management Act inasema kwamba anaweza akalocalize hizo bidhaa yake. Kuna sheria zake za kulocalize, lakini kama hakulocalize aliuza, basi atapaswa kurejesha ushuru na kodi zote stahiki kama mtu mwingine alivyo import na kuleta mzigo kwenye nchi husika. Tunao watu.
Kwa kweli kuna mafanikio mazuri, na tukianza labda wakati ZRB inaanzishwa mwaka 1900 na 98, 99 tulikuwa tunakusanya wastani wa bilioni 1.1, lakini tumeenda nayo mpaka awamu hii inaingia madarakani, awamu ya saba, tulianza na makusanyo ya bilioni 8 kwa mwezi wastani, lakini mpaka tunaingia kwenye kipindi cha pili cha awamu ya pili tulikuwa tunakusanya wastani wa bilioni 16. Sasa hivi mpaka mwaka huu tulipofikia, mwaka jana tumemaliza tukiwa tumekusanya karibu bilioni 36 kwa mwezi. Kwa hivyo ukiangalia kila baada ya miezi miwili mitatu tunakuwa yale makusanyo yanakuwa mara mbili ya kile ambacho kilikuwa kinakusanywa.
Malengo yanakuwa yanafikiwa au
Malengo yanafikiwa. Kuna wakati tunakuwa chini ya malengo kidogo, lakini kuna wakati tunakuwa tunazidi malengo. Mwaka uliopita ule tulikuwa tumefikia 100% na kitu, 104%. Mwaka huu ambao tunamaliza hivi karibuni hatujakamilisha hesabu, lakini hatutokuwa chini ya 90% na kitu.
Labda huduma za kulipa kodi ya mapato kati ya bara na Zanzibar, pamekuwa na malalamiko labda huku na huku, labda uko vipi hali?
Sijafahamu malalamiko ya aina gani.
Watu wengine wanalalamika kwamba kodi wanatozwa mara mbili, malalamiko ambayo kila siku. Labda uhusiano wenu kati ya TRA na ZRB uko vipi?
Uhusiano wetu ni mzuri na hakuna kodi ambayo tunasema zinatozwa mara mbili.
Ni malalamiko, ndio maana nataka uweke sawa.
Isipokuwa Hakuna kodi ambayo inatozwa. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo zikiletwa Zanzibar zinakuwa na unafuu maalum. Kwa hivyo zinapoletwa kwa unafuu maalum ina maana ni kwa matumizi ya Zanzibar. Sasa ukitaka kuzihamisha kulipeleka kwenye soko jingine ambako watu wamelipia tofauti na ulivyolipia hapa, kwa hivyo inabidi kule ulipe ile tofauti. Kwa hivyo mtu akilipa ile tofauti ndo anaona kama analipishwa mara mbili, lakini sio kulipishwa mara mbili. Unalipa ile tofauti ambayo itaifanya wewe ufanane na yule ambaye mnaingia kwenye soko la pamoja.
As you know, the revenue authorities in East Africa, they have the mission to collect tax, in general, the revenue of the governments. And we have also the mission to implement the first pillar of the East African integration, which is the Customs Union, so which is a continuous activity. So this meeting is to address some of the challenges we are facing together and to reflect on how to find the solution, the common solutions to those challenges. So my expectation as a Burundi is to find that solution that we can implement together as the East African Revenue Authorities in implementing the Customs Union.
There's been a people are maybe shouting that being different laws in each country, it makes people, some businessmen, difficult to send goods from one country to another country. Do you think it's high time that all this country to have a common laws for all of them so that should be harmonized in a good way? Do you think it's high time to have that laws in all countries?
We already have a common law that we are implementing, the East African Customs Management Act, which is the common law for the East African countries. So we are trying to implement that law. As you may know, the law is not something which is static, it is dynamic. Since it's dynamic, we have to continue to look at it and find out the challenges that we shall address and find the way of harmonization. So we still have some way to harmonize and to find the same way to implement that law.
Okay. Asante. Kwa majina ni Kevin Safari, ndiye msimamizi wa forodha katika nchi ya Kenya, Kenya Revenue Authority, Commissioner Customs. Na nikiongea kuhusu utekelezaji wa East African Community Customs Management Act, yani ile sheria. Sheria ipo, lakini ile utekelezaji ndio imekuwa changamoto kidogo, kwa vile watu wengi hawaelewi hiyo sheria na hawajui inawafaa vipi, hasa wanabiashara. Na ndio mkutano huu utatuwezesha kutumia rasilimali zetu na tuseme ile one stop border post ili ionyeshe wenyeji wa East Africa, wanabiashara na pia wanaotumia haswa pale border kwamba sheria ipo na kwamba kuna yale majukumu yao ambayo waelewe, Waelewe sheria na ili waweze kutumia ile boda kufadhili biashara zao. Kwa kusema hivyo namaanisha hivi, kuna sheria na kuna ile infrastructure, yani kuna one stop border, lakini wananchi wenyewe bado hawajaelewa jinsi ambavyo watatumia hivi vitu viwili. Na ndio mkutano huu unaleta wakuu wa Revenue Authority zote ili tusikie shida ambazo zipo pale kwenye boda na tutatue, kwa sababu nasema vifaa vingi, kwa mfano chakula na vitu ambavyo vinatengenezwa katika nchi tofauti tofauti katika Afrika Mashariki, vikipitia pale boda huwa kuna changamoto, inasimamishwa, mnafanya inspection, mnafanya sijui nini nini. Nasema haya yote lazima tuyatoe ili ile one stop border iwasaidie wanabiashara, iwe mahali ya kupita haraka haraka, isiwe mahali ya kusimama. Unasimamishwa, lori yako imekaa hapo karibu siku 4, siku 3, oh, unangoja sijui makaratasi fulani, makaratasi fulani. Ile one stop border, kitu cha kwanza nikisema mfano wa Kenya, inaleta pamoja Kenya Immigration, Kenya Customs, Kenya Bureau of Standards, na pia wale watu wa afya na wote wengine wako pamoja. Haya, sasa wakiwa pamoja unasawazisha na wale wa Tanzania. Kwa hivyo Kenya Customs, Tanzania Customs, Kenya Immigration, Tanzania Immigration. Ukishasawazisha hivyo kwa upande mmoja, kwa hivyo yule mwanabiashara akitoka tuseme upande wa Tanzania aenda Kenya, hasimami upande wa Tanzania hata kidogo, yasimama Kenya peke yake. Na anaposimama pale tunawapa pia wakati wa kupita. Sema kama wale passengers wao wanaotumia tuseme mabasi nini, huwa ni kama chini ya dakika 10 au yameenda. Kama ni gari la biashara iwe chini ya masaa 3 au yameenda. Na ndio mkutano kama huu tunakaa chini tunapima hizo timelines ambazo tumepeana. Kuna zile key performance indicators ambao tutaweka pale kwenye boda ili na wananchi waone kweli hii infrastructure na hii sheria inatufaa.
Labda kuwepo kwa sheria tofauti Kenya na Tanzania na Uganda za kodi, Huoni inachangia kuleta matatizo hayo?
Yes. Yes, kuna hiyo sheria, lakini nimesema kama mkutano kama huu pia unasawazisha. Kwanza katika ile Community Act kuna ile tunaita Common External Tariff. Maanake nini? Maanake ni kwamba unapoleta bidhaa katika Afrika Mashariki huwa ni kodi moja ambayo inatumika, na kuna zile four tariff bands which you're going to apply. Nitumie Kiingereza, mtaniwia radhi. Kuna 0%, kuna 10%, 25% and above 25%. Na ndio baada tushaweka mikakati kama hiyo, tutawaelimisha wananchi na wanabiashara waweze kuelewa na wajue. Ndio kufika pale boda, kama bidhaa zimetengenezwa Tanzania na zinaingia Kenya, hamna ushuru hata kidogo. Bado kuna zile changamoto za vitu kama VAT, excise ambazo tutasawazisha, zile internal taxes.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.